Shit inakuuma, ndio maana unaropokwa kama mtu pumba. Mimi sina shida ukiongea juu ya Alikiba, lakini shida kama sauti ya ground ni J Master J wakati unaongea uongo. Alikiba mbana pua wapi? Alikiba anaweza piga live show na anaimba. Alikiba, kumbuka ile wakati akiimba na R. Kelly, Alikiba alifanya one take. Wewe sasa juu ya wivu una suffer from depression, umekuwa mlevi, unaanza kuongea kama pumba. Kitu ile ungesema juu ya Alikiba, kitu inazuia Alikiba mziki yake kutoka East Africa ni Alikiba hana management ya nguvu. Hiyo ungesema ningeamini na ningekusupport, lakini pale unataka kuongea uongo, we funga. So mnajua vizuri juzi J Master J alikuja akasema Alikiba hajui kuimba, Alikiba anabana pua. Mi nikasikia J Master J akiongea hivyo, number one nikasema hapo kweli umekosea Alikiba heshima, because J Master J angesema Alikiba, shida ya Alikiba tunajua ni management. Alikiba hajai kuwa na management ile inampeleka mbali. Unajua vitu mingi yeye ndo ana manage, ndo maana mziki ya Alikiba itoki East Africa. Lakini kuna kitu moja J Master J anasahau, Alikiba na Nyashinski, mimi hushinda nikisema ndo wasanii walipotea na wakamanage kurudi kukua on top. So J Master J akakuja akasema, akiomba Alikiba msamaha, akasema alikuanga mlevi. Kuna kitu moja nataka kuambia J Master J. Mtu yote anakuanga mlevi, anaongeanga ukweli. Hakuna kitu una apologize kwa akili yako, hivyo ndo unafikiria. Unaona? Which J Master J, wewe kwa kutambua msanii ako na talent napata tatizo sana, because wewe ndo the same person uliambia Harmonize hawezi imba. Na mimi hata ukisikia nikisemanga huyu msanii hawezi fanya hivi na hivi, nasemaga akifanya hii na hii anaweza kuwa better. Wewe J Master J ufanyage hivyo. So nikakuona wewe mtu ukakuwa mtu wa kifedule, ukakuja ukaanza kuomba msamaha, ukasema ulikuwa mlevi. Na mimi najua ukuwa mlevi, kwa akili yako inajuaga hivyo. Because J Master J uko na shida moja, wewe ni producer. Unajua kuna maproducer, ni kweli yeye ni producer lakini hajui kuspot talent, but anaweza produce. Mimi husema mziki ni kubwa, kila mtu akifanya kazi yake kwa mziki tutaenda mbali. Lakini mimi najua kitu inasumbua J Master J. J Master J number one ni producer ule anaumwa ni wa kitambo, akiona ama youngster producer wanakuja na wa acknowledge. Unajua TZ sasa iko na maproducer wengi wadogo wametokea na watambui J Master J. Na J Master J unafaa kujiuliza, mbona nakuita master? Wewe umekosea Alikiba heshima, badala useme ukweli na tuna deal na facts. Wewe ni master wa wapi wewe dogo? Akizungu mwenyewe pia wewe inakusumbuaga, unaongeanga mbili. Wewe J, wewe J Master, wacha tu nikuite hivyo ndio ujue ni wewe na kuaddress. Wewe miaka yote umekaa kwa mziki au jaiment hata msanii mmoja. Hatuwezi taja. Afadhali hapa Kenya tunaweza sema hata Clemo kama alikulia wasanii kwa ngoma, tunaweza sema Clemo alileta Jua Kali. J Master J alikuaga TZ, alikuaga gatekeeper mwingine hatari. Nakumbuka hiyo wakati ya kina AY wakikuja huku Kenya ndo AY afanye collab na Jaguar. Mimi nilikuanga kwa hizo group tu, nilikuwa mtu wa mkono nikibebea say bag. J Master J is a gatekeeper. Na kitu inauma J Master J saa hii ni vile maproducer wengi wadogo wanatokea, wale J Master J aliwazuia. Yeye alikuwa gatekeeper. J Master J alikuwa na gatekeep kwa wasanii na kwa maproducer. Hakuna kitu inauma huyo niga kama hiyo. Lakini akiona maproducer sasa hivi wadogo wadogo wanatokea na wanafanya vizuri na wanavuka boda, hiyo kitu inamuuma. Ndio maana unaona kazi yake. Na mimi nataka kuambia J Master J, acha pombe. Umeanza kuropokwa vibaya, utakuwa addict. Mtu mzima kama wewe umekawia kwa game, unakuja unaropokwa vitu za uongo. Na unajua J Master J, you have nothing to show ile umejenga. Wewe bado umeandikwa kazi. Ati kazi yako bado ni kuangalia wasanii. Maproducer hata wakubwa wa Kenya wale walikuwa na produce na wewe siku hizi wanafanya vitu za maana huku, hata kama ni wa kifedule. Tedd Josiah kuna brand yake ya kutengeneza ma wallet, ma bag. Clemo ameibia watu kwa ngoma akapata kazi kwa Sakaja. Unaona? Nani huyu anaitwa nani? Musyoka ndo anakuanga bado amechanganyikiwa kidogo, lakini aropokwi kama wewe. Nani mwingine? Yulopa pia aliingilia addiction. Lakini point yangu bro, J Master J, nataka kukuadvise. Punguza ulevi.
Punguza ulevi maana itakupeleka pali pabaya. J Master J. Umeshaanza kuropokwa vitu hujui. Alikiba tunajua Alikiba anaweza imba, Alikiba anaweza fanya live show. Kitu ile inazuia career ya Alikiba kwenda mbele ni Alikiba hana management, hakuna kakiburi fulani huyo dogo. Lakini Alikiba nadhani amenishinda na miaka 2. Alikiba akona kiburi fulani, lakini hiyo ndo inazuia Alikiba. Sasa mi nashangaa, J Master J akona wivu na akona uchungu. Mnajua Alikiba alikataa kwenda kuproduciwa na huyo mjamaa, hiyo ndo kitu inamuuma, na anaona Alikiba hawa ndo watu wali J Master J ni unajua mziki ya TZ, kuna wakati mziki ya Kenya ilikuwa imehit, kuna wakati mziki ya Kenya ilikuwa imeshika, yaani TZ event yote ikifanyika lazima msanii wa Kenya. Ile wakati Isa walikuwa akina Bumba Dream, Ngeli ya Genge. Unajua hii mziki huenda in turns. Kuna wakati mziki ya Kenya ili hit ikatoka ikaenda Uganda. Uganda mnakumbuka wakati akina Blue 3, Chameleone, Radio and Weasel. Ah, manze Radio and Weasel manze, hao walikuwa wanapiga sound. Ikatoka mziki ilitoka Kenya ikaenda TZ, hiyo glory ya East Africa, ikatoka East Africa ikatoka TZ ikaenda Uganda, ikatoka Uganda ikarudi TZ. Which unaona Uganda mziki imekufa kabisa because wasanii wao walishindwa kufanya kazi safi. Kenya ndo hizi bado tuna struggle. Rwanda na Burundi haijaenda. Congo imekuwa, lakini Congo yao ndasema ni different. Wasanii wao ndo wanapatanga glory, lakini si kama country sasa inasukuma because wasanii wao wengi hawawezi ka hiyo nchi, wakisha hit wanaenda France, wanaenda wapi because ya vita. So hiyo wakati mziki ikitoka, Alikiba alikataa kuwork na J Master J. Najua hakuna track hata moja utapata Alikiba. Huyu msee alikuwa anataka sana, mi najua nawaambia kitu najua, kuwork na Alikiba na Alikiba alikataa. Unaona? J Master J hadi sahii bado amefika, ameandikwa na Bongo Search. Huyu jamaa he has nothing to show. Unajua mimi sahii nikiangalia mimi J Master J kitu anaweza niambia ile nisikie ni kwa production. Kando ya production, mi nasema kuna maproducer wengine kama Viki vile siku hizi amekuwa anakula jaba, ana produce hadi vitu za Ufedule Otile anaweza toka kwa studio ya Viki na track ya Ushebedu. So kuna maproducer mi nawaambia kazi yao ni kutengeneza beat na wanajua kutengeneza beat, lakini hawezi jua kutofautisha msanii ako na talent ama hana, because hiyo ni kitu tunasuffer nayo hapa Kenya. Maproducer wanaacha ngoma za ufala zinatoka kwa studio. Mnanipata? So J Master J alikuanga gatekeeper hatari hiyo enzi. Unaona? Na saa hii J Master J ameanza kuface depression. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema because ukiona mtu ameanza kunywa pombe na anaropokwa vitu, unajua kuna ile unaweza kunywa pombe na unasema so inamaanisha J Master J akilewa akae hivi chini, hizi ndo vitu anafikirianga na anafikirianga zina make sense. So imagine, because kusema ukweli, mtu akilewa, si mnajua hivyo, mtu husema ile kitu iko ndani ya roho yake. Ndio maana utasikia mtu anasema wacha nikalewe nirudi nipashe demu yangu, wacha nikalewe nirudi nilete zogo. Like unapatanga huyu mtu anatakanga kuleta shida na kuleta vita, lakini hawezi leta because ako sober, ni muoga, ajijui yeye. So hizi ni vitu zinakuanga ndani ya J Master J, sawa, zinakuanga ndani yake, lakini hawezi sema. Unapata mtu mzima J Master J na miaka yako, unaropokwa vitu. Unajua kuna ile angesema kitu ya ukweli, J Master J angesema Alikiba shida yake kitu inamzuia ni management, ningeamini. J Master J angesema because Alikiba ni mtu aliimba hadi na R. Kelly. Sawa, alifanya ngoma na R. Kelly, mnakumbuka hiyo wakati, na Alikiba is the only artist alifanya take moja. Mnakumbuka hiyo ni wakati gani? J Master J alikuwa anataka kugatekeep Alikiba lakini alishindwa. Alikiba kuna wakati ingine Alikiba alisema alitoka kwa internet vile alipotea na akirudi mnasikianga ndo maana Alikiba hezi follow mtu. Mimi nawaambianga Alikiba na Nyashinski kitu moja. Because Alikiba alisema anataka kuona alijua nani anasimama naye na nani asimami naye. Na J Master J alikuanga one of the people wale wako wanatakia wasanii wa TZ wasonge. This person is a bad gatekeeper. Ndio maana unaona sasa hivi ameanza kushikwa na depression. Hata mimi naweza sema naheshimu wasanii, maproducer wetu wa kitambo kidogo sana. Maproducer wa Kenya wa kitambo mimi nawaheshimu, hata kama wengine Clemo alikulia watu pesa ngoma, at least alitoa Jua Kali. Tunajua Jua Kali ni product ya Clemo, unajua. Na hata maproducer wetu wa kitambo Wale walikuanga wazito hawaongeangi sana, huwezi ona Tedd Josiah atia mahali anaongea, anajiheshimu. Tedd Josiah anajiheshimu, you cannot find him. Hawezi hata Musyoka na ufedule yake yote bado ameng'ang'ana na P Unit, hawezi pata Musyoka anaongea ongea tu hivi, anajiheshimu. Sawa, J Master J ametupa rada. Huyu jamaa amefika miaka yako, anaenda kufika depression. J Master J utakuwa depressed, maana you have nothing to show. Hakuna kitu ulijenga. Wewe uko sawa sawa na wale wasanii kama wale walipata hela wakakula, unajua, lakini ni vile wewe depression yako imechelewa kufika. Unajua depression yako sasa ndio inaingia, maana umeanza kuongea kama pumba, unamdisa Alikiba. Alikiba ati anabana pua. So hata mimi haujui kuchagua talent, but hata nyinyi nikiwauliza Watanzania, niambieni msanii mmoja J Master J amementor na akatoa, hamwezi sema. J Master J was just a producer. Msanii anaenda kwake anamproducia ngoma hivyo. Aba tunajua ametoa Mario, hiyo ni sisi wote tuko sure. Aba Mario ni product ya Aba. J Master J hawezi sema kitu kama hiyo ya msanii yote, na amekaa game hizo miaka zote. Kitu inamsaidia ni hiyo Bongo Search, hapo ndo anakuanga ameangukia, ameandikwa kazi. Yaani we ni mtu ulianzisha mziki Tanzania na hadi leo hakuna kitu umejenga. Kazi yako ni kuropokwa kama mtu ambaye hana akili. Inafanya na question sana vitu mingi sana juu yako. Lakini kuna vitu siwezi question juu ya J Master J because unajua wewe ni mtu uko na wivu na wewe ni gatekeeper. Ulishindwa kumzuia Alikiba, ulishindwa kumzuia kina AY, ulishindwa kumzuia Professor J because waliamua kuwork na wewe kama producer na msanii, wanakulipa. Which Tanzania relationship ya maproducer na wasanii ilikuwa poa sana because ni kazi, unanilipa na kuproducia. But hakuna mtu ule tuna J Master J anaweza kaa hivi aseme alimentor. Hakuna msanii hata mmoja ati huyu ni msanii wake. Unajua hakuna ile tofauti ya kutoa msanii ile angefaa kuwa amefanya. Najua Dr. Dre tunaweza sema, hata mimi narudi hapa tu Kenya, tunaweza hapa tukikuja hapa Kenya tutataja Clemo. Alitoa Jua Kali na wasanii wengi sana wa Calif Records. Tukienda Nigeria tutataja Don Jazzy. Lakini wewe J Master J, nani ni wewe hata kwa mazishi yako, nani msanii mgani atasema J Master J alinisaidia nikakuwa star? Kazi tu ni kufungua mdomo, wacha pombe. Na miaka yako J Master J, nataka kukwambia wacha pombe, maana itakupeleka pabaya. Unaona? Alafu sijui unatumia madawa zingine za kulevya, maana nimeshaona hizi ndo vitu unafikiria. Unajua mimi nikikaa hivi because mimi hakuna venye J Master J anaweza apologize niamini hiyo apology yake, because saa ile mtu anakuanga amelewa ndo anaongeanga ukweli zile vitu anafikiria. Unaona vile hapa Kenya na hivyo, hiyo ni kitu nitasema vile Nyashinski anakuanga amejiwekea heshima. Hiyo ndo kitu Alikiba pia anakuanga amefanya. Shida ya watu wawili, narudia, ni management. Lakini these two are talented artists. Mimi nawaambia hata USA akina Busta Rhymes walishaga, walishindwa kurudi on top. Hii ni kitu nawaambia. In fact sasa hivi nitasema tu ni watu wawili because Vybz Kartel, siwezi sema Vybz Kartel aliisha because Vybz Kartel, kumbukeni, ndio kitu mimi husema na Vybz Kartel. Vybz Kartel ni mtu alishikwa na wakati hadi Vybz Kartel alikuwa ndani, Vybz Kartel bado alikuwa anatoa ngoma. So Vybz Kartel siwezi sema ni mtu alinyamaza ati alitoka game du, lakini Alikiba alinyamaza. Nyashinski alinyamaza na wakarudi. Busta Rhymes walinyamaza, kurudi ikashindikana. Wasanii wengi sana USA wananyamazaga, wanajaribu kuja na comeback, haiwezi warudi, wanakuja na comeback lakini hawawezi rudi on top hivyo sana. Niliona hata LL Cool J alijaribu akatoa ngoma poa, sawa, anatoa ngoma poa because wanachagua maproducer wazuri, mixing safi, mastering safi, lakini product na ile energy hawawezi chukua tena, na hiyo product wameitoa sahi, walisha lose touch. But imagine Tanzania na Kenya ndo wasanii wawili peke yake duniani walinyamaza na wakarudi. Ule msanii ameimba anaitwa nani? Ule ameimba Gasolina ni Yankee Daddy ama anaitwa nani? Huyo pia alipotea akarudi na ile hit ile ya nini Despacito. I think ako kwa hiyo ngoma, but after hapo I think aliokoka. Anaitwa Daddy Yankee, but yeye alirudi na ngoma moja na ilikuwa kolabo. Kumbuka Nyashinski na Alikiba hawakurudi na kolabo.
Alikiba alirudi na Mwana, Nyashinski alirudi na Now You Know, Mungu Pekee, ngoma zao peke yake. Sasa mimi nashangaa J Master J, hata unafaa uvutwe kazi huko Bongo because umeanza kuwa pumba. Eh? Hapo Bongo Search, J Master J vutwa kazi leo, maana umeanza kuongea kama pumba. Hiyo nakuambia sasa hivi hakuna wisdom tena naona uko nayo, umekuwa tu mtu wa kifedule wa kishebedu. Kama unaweza disrespect Alikiba, unajua kama unaweza disrespect hivyo Alikiba, kusema kitu ya uongo, unajua kusema kitu ya uongo ni mbaya sana sana, afadhali uonge ukweli. Na mimi kama international fact checker, mimi mnajua sasa hivi natambulika hadi Tanzania, Rwanda wananipigia simu kila saa, watu wa Rwanda, ndi ndi ndi, mziki yetu iko aje? Ndi ndi. Naambia fanyeni hivi, nitafutie mdada mmoja mrefu nataka nioe huko Rwanda, alafu niwaambie. Tanzania nakubali kuingia mambo ya Tanzania na nilirequestiwa because napenda Tanzania na naheshimu kitu Watanzania wanafanyia mziki ya East Africa. Wameshikilia hiyo pace, wanafanya video poa, like Watanzania wanatusukuma mbele in a very good way. So siwezi kubali mtu akiongea vitu za uongo. Unajua mimi shida yangu hata si kuongelelea Alikiba. Shida yangu ni kuongea vitu za uongo. Hiyo ndo siwezi kubali. Unajua hiyo saa ile mtu amekaa anajaribu kuongelea msanii mkubwa kitu ya uongo, hiyo ndo inaniuma. Unaona, because ukweli ndo itatupeleka mbali na ukweli ndo itatupeleka mbele kama East Africa. Lakini J Master J kaa na unajua huyu jamaa anakuanga na kichwa moja triangle, kichwa yake inakuanga sharp hapa juu. Kaa ukijua msanii wa kwanza atashinda Grammy atatoka Kenya, na uache kutumia hizo vitu unatumia, punguza, maana zinakudanganya akili yako. So mi hata nataka kusema Bongo Search, huyu mtu inaitwanga hiyo kipindi avutwe, maana ameshafika mahali hizo vitu anatumia zitamletea shida, na nawaambia siwadanganyi, hizo vitu J Master J anatumia zitamletea shida because hata hawezi jua msanii ako na talent na ule msanii hana talent, zitamsumbua sana akili.